Sidhani kama inaweza kuja kujirudia tena. Kurudisha walioibiwa. Sasa kama ambavyo tunaelewa kwenye ulimwengu tunaoishi, ulimwengu umegawanyika makundi. Kila siku wanasema makundi makuu mawili: ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana ndio ulimwengu mama, ambao unazaa vitu kutokea kule unaleta mwilini. Ukimwona mtu amepoteza maisha, ujue jambo la kwanza alipoteza maisha rohoni. Jambo la kwanza. Ukiona mtu amepoteza maisha leo, ujue alipoteza maisha kuanzia rohoni. Ukimwona mtu ni mlemavu leo, ujue ulemavu ulianzia tangu rohoni. Ukimwona mtu ni maskini leo, ujue umaskini huu ulianzia rohoni. Sasa tutapataje uthibitisho? Naomba tuangalie kwenye kitabu chetu pendwa sana ambacho kila mwana ufufuo huwa anakijua. Kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22, Biblia Takatifu inasema. Naomba kufungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa cha kwanza, cha pili wametekwa, na wote wamenaswa katika mashimo. Mashimo wamenaswa, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo hata hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema rudisha. Watu hawa ni watu walioibiwa. Hebu sema wameibiwa, wametekwa, wamenaswa kwenye mashimo, alafu wamefichwa. Hebu sema wamefichwa kwenye magereza, alafu wamekuwa mawindo. Sijui tunaelewana? Yaani shetani ni mtu ajabu sana. Anasema wameibiwa, yaani ulikuwa na karamu yako imeibiwa. Ukisikia mtu anasema nimeibiwa, ujue alikuwa na kitu ambacho cha kwake na ana uharari nacho, kwamba hiki kitu mimi nina imani kwamba hiki kitu ni cha kwangu. Anasema wameibiwa, wametekwa. Yaani wanatokea majambazi wanakuibia, alafu wanatokea tena wanakuteka. Wanatokea wezi wanakuchukua, wanakuficha magerezani. Tunaanza kupata picha, kumbe mtu anaweza kuibiwa. Hebu sema kuibiwa. Anaweza kufanya nini jamani? Kuibiwa. Anaweza akaibiwa. Akiibiwa, baada ya muda, Biblia inasema tena vitu gani sasa vinavyoibiwa? Kila mtu unayemuona alikuja hapa kwenye ulimwengu, kuna vitu Mungu alimwandikia viwe. Hebu sema amen. Alipanga afya juu yako, alipanga utaolewa na nani, alipanga utazaa mtoto ataitwa nani, kila kitu kilishapangwa. Shetani ni mtu mmojawapo ambaye anapenda kuiba. Mara nyingi kazi ya shetani ni kuiba, na ndio maana ukitaka kugundua kwamba shetani ni mwizi, kutana na mganga yeyote unayemwona anasema anarudisha nyota, au kutana na mganga yeyote anayesema anatoa mvuto. Kama kuna watu wa design hiyo, ndo wezi namba moja. Hebu sema amen. Ukimkuta mtu anasema anarudisha nyota, ukimkuta mtu anarudisha mvuto uliopotea, na ninarudisha mme aliyepotea, na ninarudisha mke aliyekufyonza. Hebu sema amen. Ujue ndo mwizi namba moja ambaye amejibrandi na akasema hiyo mali ni ya kwake na anao uwezo wa kukurudishia. Angalia kazi ya shetani ilivyo mbaya. Kazi yake anatuibia yeye mwenyewe, alafu anaturudishia yeye mwenyewe, na ndio maana kila akiturudishia matatizo kwetu huwa hayakomi. Ashukuriwe Mungu anaitwa Jehova Shama, ambaye yeye akirudisha hakunyang'anyi tena, akikupa mali hakupokonyi tena, akikupa mahusiano hakupokonyi tena. Mwanangu, leo utakachorudishiwa hakitapotea kwa jina la Yesu. Nasema tena, utakachorejeshewa hakitapotea kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Tunaanza kuona kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kufanya nini? Kuiba. Ila vyote vinavyotokea, vyote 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 vyote, lazima jambo la kwanza apatikane mtu anayesema rudisha. Ina maana muda huo ukiwa na mafunuo ya ajabu ajabu hutoboi. Hebu sema amen.
Na ndio maana sisi Mungu ametuita kwa sampuli kama hiyo. Na ndio maana ukija hapa kanisani kwetu ukisema Baba nakuja ili nitiwe moyo, mwanangu utachelewa sana. Sisi ni watu wa vita. Hebu sema amen. Tunakutia moyo huku tunakupa na upanga uende ukauwe wachawi. Tunakutia moyo tunakwambia shika panga fyeka. Tunakutia moyo tunakwambia songa mbele, lakini panga ni fyeka ni zako. Hii ndio ufufuo na uzima. Hebu sema amen. Na ndio maana Mungu alipochungulia Uloa akaona dini zote zipo, zote zipo, zote zipo. Na alipoona akaona watumishi wa Mungu wote wapo, wote wapo. Lakini akasema Bwana, kuna watu wanaibiwa Bwana, wanaibiwa nyota zao, wanaibiwa macho yao, wanaibiwa akili zao, nifanyeje fanyeje? Akasema naipeleka ufufuo na uzima pale Uloa namba 5 ili apatikane atakayesema rudisha. Na jioni ya leo rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio leo tunarudisha. Mwambie mwenzio leo tunarudisha. Kumbe issue anatakiwa apatikane anayesema rudisha. Kwenye familia mkikaa hayupo anayesema rudisha, wote mmeenda. Wote mmeenda. Na ndio maana kuna mimi huwa nashangaa, shetani ni mjanja sana. Hebu sema amen. Anaweza akawaaminisha watumishi wa Mungu, ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Na kuna wachungaji wanalisimamia hilo neno haijawahi kutokea. Wanakwambia kama mtu ameokoka, je, inawezekanaje ameokoka mapepo yakaendelea kubaki ndani yake? Ndugu zangu, linaweza mtu anaweza akaokoka na ndani hayumo. Sijui unaelewa? Si maneno tu na kupokea. Bwana Yesu, kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, ila ndani haumo. Alafu hawa hawa wakipata matatizo ndo wananinyokea simu za chini chini. Mchungaji, hivi kurudisha huwa mnarudishaje? Sio kwamba hawajui, wanaelewa, kwa sababu kuna muda anamwombea mtu anashangaa linaongea li mtu mle ndani. Wala yani kama kuna kitu wanachanganyikiwa ni hichi kwamba moto anainuka shangazi. Wanajiuliza kama ndo hivi, je, kilichopo ndani ni nini? Watu nje tu hataki kuafiki, lakini ndani, ndugu zangu, ni lazima ukubali. Wachawi wenyewe wanajua kwamba Bwana huwa tunaiba. Na sisi Wakristo lazima tukubali kwamba kuna watu huwa wanafanya nini? Wanaibiwa. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu ila ndani ulishanyofolewa kitambo. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu mikono haipo, na ndio maana ninavyoongea hapa mikono yako inatoa jasho kwa sababu moto umeshashuka tayari, mikono inatakiwa kurudi kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio umeelewa sasa. Iko hivi sasa, hebu sema amen. Nikuonyeshe moja ya ujanja wa Yesu. Mwambie mwenzio wewe umeokoka. Ngoja tukupe madesa. Mwambie ngoja tukupe madesa. Tuangalie na kwa pamoja kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Tumwangalie Yesu. Yesu anaishi. Hebu sema Yesu anaishi. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema Bwana Shetani huyu. Nani huyu jamaa anaitwa? Shetani. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Jamani, nani anayechukuliwa? Hebu sema Yesu. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Shetani angekuwa Yesu tungempigia makofi. Sijui unaelewa? Kwa nini? Hebu sema mahali patakatifu. Wapi kuna makanisa makubwa? Ili sio kanisa kubwa sana. KKT hata ya hapa ndogo. KKT huwa wanajenga kanisa moja linakuwa kubwa hivi. Alafu mnara wanauweka juu. Nani? Msalaba unakaa juu. Umeshaikuona? Lina unakaa juu. Eti shetani likamchukua Yesu. Wow! Likampeleka kwenye kinara juu cha kanisa, yani kwenye msalaba, cha msalabani. Aya, Yesu anabebwa. Yaani Yesu anachukuliwa, anapelekwa kanisani na shetani juu. Sembuse mama Besa. Ana uzito wa kumzidi shetani. Pasipokuwa na jina la Yesu unabebwa. Pasipokuwa na uwezo Samueli kama linaweza kuingia kwenye hekalu Na sehemu inaitwa takatifu. Hebu sema takatifu. Akiingia kwa wana wa Asafu anawakosa kabisa, yeye akaweka target yake hivi. Kuna watu hapa ni wepesi, chips tu ameshamwasi Mungu, mayai tu amemwasi Mungu. Na kuna mwingine leo amekerwa hadi baadaye anasema mimi nimeumia sana, haiwezekani, mimi mume wangu amenifokea na kanisani siendi na sijiombei. Wewe ndo umelogwa. Yesu anabebwa, anapelekwa mahali patakatifu, anawekwa juu. Sasa huyu Yesu alibebwaje na aliwekwa kwenye mji patakatifu? Je, huyu Yesu yuko wapi? Yesu yuko jangwa, yuko mahali anaomba, shetani limembeba kwa namna ya rohoni, limempeleka juu. Ina maana Yesu jangwani yupo na kwenye kinara yupo. Kama ilivyo hapa kanisani upo na kwa sangoma upo. Unielewi wewe? Hapa upo na namba 4 upo. Hapa upo na Mkondogo upo. Hapa upo na Shimuro upo. Hapa upo na Kigoma upo. Yesu amebebwa na anaomba, yuko mahali anaomba 40, shetani likamchota likaondoka naye. Anaweza akawa Monica yupo hapa, mteja amebaki naye nyumbani. Unaelewa? Yaani unaenda kuuza nyanya mahali unabaki kwa mteja, anaondoka mwingine mwenye nyanya. Unaenda kuuza mashuka, mteja anabaki na wewe, na wewe unaondoka na mashuka yako. Si umeelewa? Anakuja mtu anakuchukua ndani usiku, nyumbani upo na mke wako anakuona, na hapo upo na kumbe kwenye kibuyu upo. Hapa upo na kwenye pete ya mtu fulani upo. Hapa upo na kwenye madhabahu ya mtu fulani upo. Na hicho ndo shetani anachokitaka. Na ndo maana mtu unashangaa ni mbishi. Ni bora ukalogwa, ukajijua umelogwa ili upate nini? Msaada. Ila kulogwa na ukakataa hujalogwa, hakuna msaada juu yako. Si unaelewa? Hakuna msaada juu yako. Shetani likambeba likampeleka mpaka kwenye hekalu juu kanisani. Likamwambia sasa, linamuonesha. Akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa katika jiwe. Baada ya hapo, hebu sema amen. Amemaliza akasema, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani likaona usinichezee. Mara ya kwanza limempeleka kwenye kinara, ya pili likamwambia, kisha Ibilisi akamchukua akampeleka milimani. Na ndio maana nasema hivi, yes, shetani angekuwa sema tu haturuhusi kumpigia makofi shetani. Jamaa halina mambo mengi. Anamwambia nimekupandisha kwenye kinara, hebu sema. Baadaye anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Linambeba Yesu. Linakimbia naye mlimani. Limefika kwenye mlima. Kwa leo tuseme kule kunahitaji kule mpilimo. Yaani anapandishiwa namba 5, baadaye anazingua anapelekwa mpilimo. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka milima mirefu, akamuonesha milki zote na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia. Yesu, umebebwaje na shetani? Mungu alikuwa anataka tujifunze. Unaweza ukawa unatembea hapa, mikono tunaiona ya kwako, kumbe mikono hauna. Tunaona una tumbo, kumbe tumbo hauna. Tunaona una macho, kumbe macho hauna. Ndio maana kuna mchanga haugawishi kudondoka kwenye macho yako. Mtu kila mtu muda mchanga hivi, mchanga hivi, mchanga hivi. Mungu anajiuliza nini hii? Nini hii? Nini hii? Nitoe shuhuda moja. Mama moto unanisamehe. Mama moto. Mama moto. Hebu sema nimekusamehe. Tutoe ushuhuda wa mama moto, niangalie, niangalie. Mama wa moto kipindi anakuja alikuwa anasumbuliwa na macho. Ilikuwa inatoa mchanga eti. Ilikuwa inatoa mchanga, mchanga hivi. Amekuja amekaza kupiga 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 kupiga. Macho yakaacha kudondosha huo mchanga. Si unaelewa? Adui anaweza akanyofoa. Macho hayapo, akakuwekea vingine ndani yako.
Na hapo ndipo utakapochanganyikiwa, kwa sababu macho unayaona ila macho hayapo. Na ndivyo ambavyo unavyonikatalia mpaka sasa hivi. Mwanangu, hapa upo na mamba yupo. Hapa upo na mkondongo upo. Hapa upo na wapi pengine namba 4 mpilimo upo. Hapa upo na upo kwenye gari la mheshimiwa fulani upo. Hapa upo na upo kwenye madhabahu ya mtu mahali upo. Hapa upo na kwa mganga upo. Na ndio maana unachanganyikiwa kila tukikuhubiria haya. Kila ukiambiwa hapa upo, hapa haupo. Na ndio maana kuna muda hueleweki. Anakuja mchumba wa maana unafukuza. Mimi sitaki. Mimi nilishawahi kwenda kwa mtu fulani, ananiambia nenda pale kachukue hela uniletee. Nilipofika alikuwa ni Mwarabu bwana. Nimefika yule Mwarabu nikamwambia nimekuja kuchukua. Mke wake akatoka. Mke wake ametoka. Muda huo mimi sijui mke wake ametoka, nikamwambia bosi wako ameniagiza. Kwa nini nimuita bosi wake? The way alivyo. Mimi unaniona mimi ni mrefu sana. Hebu sema amen. Kako hapa kadogo. Yaani Mungu anaumba. Hebu sema amen. Mungu anafanya nini? Anaumba. Kale kamama kametulia tu yani. Nikamwambia bosi wako ameniagiza uingie ndani uchukue baadhi ya vitu. Ananiambia bosi gani? Ananiambia nani? Nikamwambia, nikamtajia jina Osmani. Ananiambia oh, sio bosi wangu, mke wangu na ni mume wangu. Nikaanza kuongea Mwarabu na Muha. Muha Mwarabu. Unajua kwa Muha Mwarabu. Mwarabu Muha. Unakuwa unajiuliza mara hizo mara mbili. Je, ukimwangalia huyu kijana wakati anaoa au huyu anaolewa, kipindi anaolewa mtoto alimwambia hawa mashaloshalo hawa wana mambo mengi. Wewe kuna muda Mungu anakuletea mchumba sahihi. Tatizo umeshaviweka viprotocol vya ajabu ajabu. Akija mwanangu, hebu sema amen. Kama una haya maombi kuanzia leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Baba, nataka mwanaume mrefu, mwenye mali, mwenye kila kitu. Nimemfuta kwa jina la Yesu, hayupo. Utakutana na wakina Baraka wana baskeli kwa jina la Yesu. Sema amen. Utakutana na wakina Baraka wamekopa jezi za Edina kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa? Utakutana na kijana hana chochote ila ndani yake ana Mungu. Nikwambie, yoyote mwenye Mungu huwa anamaliza vizuri kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa? Yoyote mwenye Mungu huwa anamaliza vizuri. Ili mradi mtu ana Mungu. Ndugu zanguni, mimi baba nataka niolewe na mwanaume mwenye kila kitu kama GSM wa Katoro. Hiyo haipo. Tafuta mtu ambaye unaona huyu sio mpaka uweke mavigezo kwamba awe mweupe, elimu yake iende hivi. Wewe unamuuliza tu future yake. Ukikutana naye unamwambia una Mungu? Ndio. Mikesha anakuja? Ndio. Michango anatoa? Ukiona hatoi michango kukuhudumia hawezi. Kwa sababu kutoa mchango sikutoa, kukuhudumia sikutoa, basi mkono wake ni mifupi, hawezi. Unarejea kwenye daftari. Hajawahi kupanga mstari kuombewa fungu la 10 tangu ameokoka na hana hata mpango, kumwambia achana naye. Tafuta mtu hana fedha lakini anampenda Mungu. Tafuta mtu ambaye moyo wake unampenda sana Mungu. Huyo kama anampenda Mungu basi atakupenda na wewe vile vile. Ataambatana na wewe kwenye shida na raha. Atatembea na wewe kwa wakati ambapo hauna chochote, kwa sababu kwenye maisha kuna majira unakosa baadhi ya vitu, ila atatembea pamoja na wewe. Mimi mwanangu nakutamkia neema, macho yako yafunguke, umuone mtu wa muhimu kwa jina la Yesu. Lakini mpaka wewe umerudishwa, mwambie mwenzio mpaka urudishwe. Maana unakataa kataa tu, chumbiwa. Haumo. Hapa upo, Nyandekwa upo, Nyankende upo. Wanakuongoza tu, akose, akose. Hebu sema amen. Naomba tumwangalie mtu mmoja ili tuende tukaombe, kwa sababu nataka turudishe watu. Tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza Sura ya 25. Samueli wa kwanza sura ya 25, Biblia inasema akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamuomboleza, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Hebu sema wakamzika nyumbani kwake huko wapi? Rama. Mtumishi wa Mungu, nikufunulia Jumapili. Mtumishi wa Mungu amebeba mafuta. Amebeba mafuta ambayo anaenda kuwapaka watu. Anasema hivi, ilipofika akafa, nao Israeli wote wakakusanyika wakamuomboleza. Wakakusanyika wakamuomboleza nyumbani kwake, wakamzika huko Rama. Wakamuomboleza, wakamzika huko wapi jamani? Huko Rama. Naomba nenda sura ya 28. 28 hiyo hiyo 28 mstari wa 11. 28 mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 3. Pale kwenye 28 tuanzie mstari wa ngapi jamani? Wa 3. Kubwa kubwa hivi. Tuanzie mstari wa ngapi? Wa 3. Nisikilize kwa makini sasa, naenda kumalizia. Biblia inasema hivi, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Jamani, Samueli alifanya nini? Ongeza sauti. Samueli akafariki. Ukifariki tunafanya nini? Tunakuzika. Na kuna namna nyingi za kuzika. Jambo la kwanza, kama Muislamu, ni kuchimbia kaburi chini, tunaenda kwa huku chini chini. Na kuzika watu hawana huruma. Hebu sema amen. Hata kama anakupenda, piga cheke. Bora bora. Mimi kuna msiba mmoja nilienda kuongoza, wakaniambia hivi, zika haraka haraka tukaangalia mechi. Nikajiuliza, hivi marehemu angeamka? Nikaambiwa zika haraka, nakumbuka mpaka alikuwa namba 4 hivi. Zika haraka haraka mchungaji tukaangalia mechi. Nikaenda kuzika namba 6, tulienda na Roda, Roda yote. Leo ajaje. Tulienda kuzika na Roda. Mungu atusaidie sana. Hebu sema amen. Tulienda kuzika na Roda. Tumefika pale msibani, tumekaa mtoto. Tumefika pale msibani, mzee tumekaa Roda, nikamwambia Roda, imba. Roda aliniambia njiani, mimi baba najua kuimba usipige. Nikamwambia imba, akaanza liko lango moja wazi. Nikamwambia Roda, mwanangu twende. Sasa muda huo nikasema kilikuwa mama sauti yoyote. Mama mtu akaimbe nini mama mtu? Nikasema mama mtu akaimbe. Nikawaza Roda alivyonishushia hizi pesa. Niende naye msibani. Nikaenda naye msibani Roda. Roda na historia naye nyingi sana. Ikafika muda wa kuimba. Wakasema sasa muda wa kutoa mwili. Wakaniambia mchungaji wa waimbaji wako, nikamwambia ninaye mmoja. Yuko nje hapo, mwite akaja. Kaambia Roda imba, akasema sauti ninayo baba. Imba, akaimba vitoki. Kutoka Roda imba. Roda imba, akaanza liko lango mo. Wimbo unapaa. Wale jamaa wananiambia hivi, mchungaji, zika haraka haraka. Kwenye huo msiba wananiambia zika haraka haraka. Wakaniambia mchungaji, wanakupangia kabisa ukitoka hapa cha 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 nyumbani. Unaona mtu huyo? Hebu sema amen. Nikatoka pale nikazika haraka haraka. Walioniambia nizika haraka, nikazika haraka haraka, wakaniacha na magari.
Nikatoka namba 6, sijui nilipatia usafiri, nikakuja natembea. Magari yananipita. Na ndio maana Mungu anataka anipatie gari. Sasa huyu mtoto akafariki, watu mzike haraka haraka tumalize. Sasa tuzike. Watu hawana huruma. Yaani tukazika yule mtoto tukamaliza, tumetoka. Ndivyo ambavyo alikuwa amefariki na nani? Samueli. Hebu sema Samueli. Biblia inasema huyu Sauli akawakamata watu wote wenye pepo, akawakamata waganga wa kienyeji wote. Ndugu zangu, nisikilizeni. Hebu sema amen. Itakuwa ngumu sana nikija kuwekea mkono, hakuna kilichoingia ndani yako. Lazima kwanza ili neno la Mungu likiingia ndani yako inakuwa rahisi sana. Hebu sema amen. Akawakamata, huyo alikuwa ni rais, akakamata waganga wote, wenye pepo wa utambuzi wote, akawatoa katika nchi yake. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya, nao Wafilisti wakakusanyika. Turuke hapo. Tuanzie mstari wa 13. Tuanzie mstari wa 14. Hapa Sauli baadaye akawa na shida na mtu aliyefariki. Hebu sema amen. Yaani mfalme amekaa we. Kumbuka aliyefariki ni mchungaji. Sauli alikuwa mchungaji, Samueli alikuwa mchungaji. Mchungaji amefanya nini? Amefariki. Mchungaji amefanya nini jamani?
Amefariki.
Nani? Pastor. Tena aliyempaka mafuta nani? Daudi. Sasa mfalme baadaye anasema na shida na mchungaji. Watu wanamuuliza, mchungaji si alifariki? Samueli si alifariki? Jamani, nasema hapana, nipelekee kwa waganga. Jamani, kwenye Biblia imo. Nipelekeni kwa nani? Kwa waganga. Biblia inasema mstari wa 14, naye akamuuliza, je, huyo mfalme anamuuliza mganga, je, ameshatoka kwa mganga? Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini, akasujudu. Yaani mfalme ameenda kwa mganga akasema, Bwana, mimi na shida na nani? Na Samueli. Ameenda kwa mganga akamwambia, nipandishie na Samueli. Mganga akaanza kupanda, anapanda kama mzuka. Mimi mnaelewa au mnaelewa? Anapanda kama mzuka, ila mchungaji alishafanya nini? Alifariki. Ila anapanda. Alafu Samueli alishakufa, akazikwa na watu ambao wameshamuomboleza Samueli. Alafu baadaye anazuka. Alafu hata anatokea Samueli anamwambia, mbona unanitaabisha? Umenipandisha kufanya nini? Samueli, ulifariki, umepandaje? Okay. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Na lilipotokea ni Samueli mtumishi wa Mungu, nikasema vile vile, nikasema Bwana, kama ambavyo Bwana amekukataa, umekataliwa vile vile. Wewe Samueli, wewe si ulishafariki. Haya ya kukataliwa bado unayajua, ndio. Ishu mtu kumbe baada ya kuona mtu ni roho. Siku mwili huu ukichakaa, anachomoka kwa ndani. Na ndio maana mimi ukisema unaniua, sema tu sitaki. Hebu sema amen. Sema tu, mwambie mwenzio, sema tu hataki. Ili dongo ili hapa hivi, kuna muda litafikia uzee fulani. Ikifikia uzee kama bibi harusi hivi, likakimbia kabisa mpaka likainama dongo, kuna muda dongo linakataa kuendelea. Hebu sema amen. Linasema hebu mimi lala. Likilala anachomoka mtu wa ndani. Anaenda kukaa mahali, mganga akampandisha mtumishi wa Mungu. Hebu waza, pastor anapandishwa. Anapanda huko anaambia sema, anaanza kutoa maelekezo, jamani hivi hivi hivi. Kumbe mtu sio mwili. Unaweza kutembea ukawa na mtoto wako kichaa, ila ndani yake alishanyofolewa. Na mtu aliyenyofolewa ukimpeleka akaaguliwa kwa waganga huwa hawarudi.
Moja mimi nikaa siku moja. Nilikuwa nimekaa na kiongozi mmoja hivi. Mama mmoja alikuwa kama amechukuliwa hapa kanisani. Mama fulani amechukuliwa. Sasa vile amechukuliwa, akaja hapa kanisani akaombewa, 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 akaombewa. Baadaye akarudi kule kwenye kazi na mizake, hali yake ikawa mbaya, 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 sio akapotea wapi. Baadaye tukaja kuambiwa amehamia kanisa fulani hivi. Alafu huyo mama sasa hivi akili zake zimekaa vizuri. Roho yangu mimi ilikataa. Mimi najua mtu akichukuliwa, mwanangu, ukizubaa ukabebwa, kukurudisha mzee Hamisi. Waganga hawarudishi, wanakupatia jini linakaa ndani. Haya, unaenda sehemu mtu anaanza haya, toka pepo. Eti wazee wa kanisa wanajikusanya sehemu moja, afu wanaanza kutuma moto hivi, ndio lirudi pepo. Haya, moto, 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 moto. Mwanangu, ukizubaa ukabebwa, mzee, akili zikaruka. Mimi ni experience. Hebu niangalie mimi. Mimi na kaka yangu alibebwa. Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa tatu. Msikize kwa makini. Nataka nikupe kisa cha ukweli. Wa kwanza, wa pili, wa tatu mimi. Wa pili alibebwa. Alibebwa hivi, sikiliza. Alikuwa anaenda shuleni, miguu ikaanza kumuuma. Akawa anakaa, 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 anakaa. Sasa miaka inaenda, miaka inaenda, naona anazidi kudhoofika, baadaye anakaa ndani. Yeye alianza kawaida. Anakaa hivi, anacheka. Tulikuwa tunajiuliza, Humphrey, shida nini? Humphrey, shida nini? Anafika anakaa ndani mwenyewe. Baadaye shule akaacha. Akawa anakaa ndani peke yake. Akawa ndani peke yake, baadaye akataka kukutana na mtu yeyote. Mimi nikaenda kumfuata kaka mmoja, kakaangu mimi ni mchungaji. Akamwambia, twende muombee, kakaangu yupo nyumbani. Hataki kukutana na mtu. Akamwambia basi sawa. Akaenda kwenda kumchukua. Alipofika akamwombea, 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 piga, alipiga. Ni wale wainjilisti wamekusanyika hapo sita. Wanatupa moto kwa mbali. Na mimi ndio sijui. Moto, na mimi moto. Sisemi mbaya. Moto, moto. Wamekaa wamemzingira pale, wakatuma moto. Baadaye ukatokea mkutano. Nikambeba. Tukaenda naye kanisa fulani la ilikuwa kama ni ilikuwa ni mkutano wa KKKT, wakaleta mchungaji wa Uamsho. Tukaenda pale. Niko mdogo. Fika pale akaombewa, mapepo yanalipuka. Ndio naona mara ya kwanza, yani mimi ni mdogo, namuona kaka yangu analipuka mapepo. Baadaye moto, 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 moto muombea. Baadaye akamwambia sawa, akaanza kumepata kipaimara, akakoma, koma, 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 koma. Dini likamwezesha. Mimi ndio kwenye dini. Mimi ndugu zangu wote, yani babu yangu mimi ni mwinjilisti aliyoleta hiyo huduma ya KKKT. Sehemu moja inaitwa Mafinga. Ni bonge la kaseti. Sasa hivi ni ghorofa kama 4 hivi. Mwinjilisti aliyeanzisha babu yangu. Dini mezesha, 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 mezesha. Baadaye yani unamezeshwa vitu havieleweki. Unakaa hivi mtakatifu kweli, lakini mwanangu ndani haumo. Amekaa pigwa pale, ameombewa, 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 wakifika kwa Yesu, amina, amina, nyumbani. Amina, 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 nyumbani. Amina, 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 nyumbani. Akili zinaanza kuruka taratibu. Baadaye akawa ni mtu wa kukaa ndani. Nilipopata neema ya kuwa ufufuo, ile amekaa sasa, amekaa ndani mpaka amedhoofika. Nisikize kwa makini. Ni kaka yangu mimi anayenifuata, yaani ameacha ziwa yeye, nikafuata mimi. Akawa pale juu yeye. Sasa akawa kama amedhoofika. Nilipopata neema hii ya ufufuo, nikawaza au ndani hayumo. Nikamwambia kwa jina la Yesu, njoo. Akaanza kutetemeka. Kumbukumbu zilipotea. Akawa alikuwa anaongea ndani peke yake, kaka yangu mimi. Yaani anaongea ndani peke yake. Halo, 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 halo. Tangia form 2 miaka 14 Mtu. Hebu sema amen. Miaka 14 haongei na mtu, mpaka akadhoofika, kakaa ndani akawa mweupe. Mpaka baadaye tukawa watu wanakuja kutushtaki, wanatuambia mmefungia mtu ndani. Tunakuja tunamtoa nje. Mimi nakupa ushuhuda ambao unajenga. Hebu sema amen. Tunakuja tunamtoa nje, watu wanasema sasa mimi nakuta mimi nimeenda shule nani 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 nani, shule akasimama. Baadaye ikaja ndio hii neema ya ufufuo, tukaanza. Jamani, mtu alikuwa haongei miaka 14 harudi kwa siku moja. Mkizubaa kwa mganga ndio mnampoteza, akaacha na kuongea. Mimi aliacha na kuongea. Na alikuwa anataja jina la Yesu. Dini imekumezesha ukalili ila usiwe na nguvu. Ndio maana kuna mapepo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto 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 moto, na ndio inakufanyia moto. Alafu wewe usipokuwa na akili unasema kule lina moto. Halina moto. Wewe ndio una moto. Akaendelea vile ameombewa kwa jina la Yesu. Tukashangaa ukimkemea kwa jina anaongea peke yake, ukimwambia kwa jina la Yesu anatulia, afu anakuangalia. Moto, anatulia. Moto. Tukaanza ni safari ya miaka 3. Hebu sema amen. Tengeneza hivi. Ni safari ya miaka mingapi? 3. Tunamwombea usiku, mchana, asubuhi. Akahamia na kanisani. Mwaka mmoja ndo kumbukumbu zinamrejea. Hebu sema amen. Mwaka mmoja kumbukumbu zinafanya nini? Zinamrejea. Ila zimemrejea, amekuwa dhaifu, haongei. Meno yameharibika. Tukaanza kumwombea, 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 kumwombea. Mchungaji huyo tunamwombea, tunamwombea, tunamwombea. Na mimi nilikuwa na akili. Nilikuwa nikikomaa na shepherd yule. Nakomaa naye wiki hizo. Najua wiki nyingine amechoka. Kwa sababu ni kawaida. Akichoka natafuta shepherd mwingine. Akichoka natafuta mtu tena. Akichoka natafuta tena mtu. Akichoka ndio nilikuwa nafanya hivyo. Kwa sababu ukimsukumia mmoja, mtu mmoja prayer point anaombea miaka yote. Hawezi. Nikawa na deal na huyu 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 na deal na huyu. Kumbukumbu zikamrejea. Yaani huyu mtu anaitwa Humphrey mpaka jana. Yaani ninapoongea kutoka kuwa chizi. Hii ni namba yake, mpaka jana nilikuwa naongea naye. Saa kutoka kuwa chizi hajui kutumia simu mpaka akajua kutumia simu. Hivi mnaelewa? Akibebwa mtu mkampeleka kwa mganga haponi, baadaye ataacha kuongea. Akiacha kuongea wamefunga kauli. Wakimfungia kauli tu, tembea kwa Mwamposa, tembea kwa Suguye, njoo na hapa, bila uvumilivu utoboe. Mtu akibebwa ndani ni amebebwa, amepelekwa kwenye shimo mahali, na kuna watu wanapata manufaa kwa kupitia hicho. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Jana baba alikuwa anamrudisha mtu mmoja. Naomba unisikilize, hebu sema amen. Hebu sikiliza hiki kitu. Jana mpaka baba jana akaacha kuomba. Sidhani na sidhani kama inaweza kuja kujirudia tena. Kurudisha walioibiwa. Sasa kama ambavyo tunaelewa kwenye ulimwengu tunaoishi, ulimwengu umegawanyika makundi. Kila siku wanasema makundi makuu mawili: ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana ndio ulimwengu mama, ambao unazaa vitu kutokea kule unaleta mwilini. Ukimwona mtu amepoteza maisha, ujue jambo la kwanza alipoteza maisha rohoni. Jambo la kwanza. Ukiona mtu amepoteza maisha leo, ujue alipoteza maisha kuanzia rohoni. Ukimwona mtu ni mlemavu leo, ujue ulemavu ulianzia tangu rohoni. Ukimwona mtu ni maskini leo, ujue umaskini huu ulianzia rohoni. Sasa tutapataje uthibitisho? Naomba tuangalie kwenye kitabu chetu pendwa sana ambacho kila mwana ufufuo huwa anakijua. Kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22, Biblia Takatifu inasema. Naomba kufungua pamoja na mimi Kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa cha kwanza, cha pili wametekwa, na wote wamenaswa katika mashimo. Mashimo wamenaswa, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo hata hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema rudisha. Watu hawa ni watu walioibiwa. Hebu sema wameibiwa, wametekwa, wamenaswa kwenye mashimo, alafu wamefichwa. Hebu sema wamefichwa kwenye magereza, alafu wamekuwa mawindo. Sijui tunaelewana? Yaani shetani ni mtu ajabu sana. Anasema wameibiwa, yaani ulikuwa na karamu yako imeibiwa. Ukisikia mtu anasema nimeibiwa, ujue alikuwa na kitu ambacho cha kwake na ana uharari nacho, kwamba hiki kitu mimi nina imani kwamba hiki kitu ni cha kwangu. Anasema wameibiwa, wametekwa. Yaani wanatokea majambazi wanakuibia, alafu wanatokea tena wanakuteka, wanatokea wezi wanakuchukua, wanakuficha magerezani. Tunaanza kupata picha, kumbe mtu anaweza kuibiwa. Hebu sema kuibiwa. Anaweza kufanya nini jamani? Kuibiwa. Anaweza akaibiwa. Akiibiwa, baada ya muda, Biblia inasema tena vitu gani sasa vinavyoibiwa? Kila mtu unayemuona alikuja hapa kwenye ulimwengu, kuna vitu Mungu alimwandikia viwe. Hebu sema amen. Alipanga afya juu yako, alipanga utaolewa na nani, alipanga utazaa mtoto ataitwa nani, yaani kila kitu kilishapangwa. Shetani ni mtu mmojawapo ambaye anapenda kuiba. Mara nyingi kazi ya shetani ni kuiba, na ndio maana ukitaka kugundua kwamba shetani ni mwizi, kutana na mganga yeyote unayemuona anasema anarudisha nyota, au kutana na mganga yeyote anayesema anatoa mvuto. Kama kuna watu wa design hiyo, ndo wezi namba moja. Hebu sema amen. Ukimkuta mtu anasema anarudisha nyota, ukimkuta mtu anarudisha mvuto uliopotea, na ninarudisha mme aliyepotea, na ninarudisha mke aliyekufyonza. Hebu sema amen. Ujue ndo mwizi namba moja ambaye amejibrandi na akasema hiyo mali ni ya kwake na anao uwezo wa kukurudishia. Angalia kazi ya shetani ilivyo mbaya. Kazi yake anatuibia yeye mwenyewe, alafu anaturudishia yeye mwenyewe, na ndio maana kila kiturudishia matatizo kwetu huwa hayakomi. Ashukuriwe Mungu, anaitwa Jehova Shama, ambaye yeye akirudisha hakunyang'anyi tena, akikupa mali hakupokonyi tena, akikupa mahusiano hakupokonyi tena. Mwanangu, leo utakachorudishiwa hakitapotea kwa jina la Yesu. Nasema tena, utakachorejeshewa hakitapotea kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Tunaanza kuona kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kufanya nini? Kuiba. Ila vyote vinavyotokea, vyote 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 vyote, lazima jambo la kwanza apatikane mtu anayesema rudisha. Ina maana muda huo ukiwa na mafunuo ya ajabu ajabu hutoboi. Hebu sema amen. Na ndio maana sisi Mungu ametuita kwa sampuli kama hiyo. Na ndio maana ukija hapa kanisani kwetu ukisema Baba nakuja ili nitiwe moyo, mwanangu utachelewa sana. Sisi ni watu wa vita. Hebu sema amen. Tunakutia moyo huku tunakupa na upanga uende ukauwe wachawi. Tunakutia moyo tunakwambia shika panga fyeka. Tunakutia moyo tunakwambia songa mbele, lakini panga ni fyeka ni zako. Hii ndio ufufuo na uzima. Hebu sema amen. Na ndio maana Mungu alipochungulia Uloa akaona dini zote zipo, zote zipo, zote zipo. Na alipoona akaona watumishi wa Mungu wote wapo, wote wapo. Lakini akasema Bwana, kuna watu wanaibiwa Bwana, wanaibiwa nyota zao, wanaibiwa macho yao, wanaibiwa akili zao, nifanyaje fanyaje? Akasema naipeleka ufufuo na uzima pale Uloa namba 5 ili apatikane atakayesema rudisha. Na jioni ya leo rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio leo tunarudisha. Mwambie mwenzio leo tunarudisha. Kumbe issue anatakiwa apatikane anayesema rudisha. Kwenye familia mkikaa hayupo anayesema rudisha, wote mmeenda.
Wote mmeenda. Na ndio maana kuna mimi huwa nashangaa, shetani ni mjanja sana. Hebu sema amen. Anaweza akawaaminisha watumishi wa Mungu, ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Na kuna wachungaji wanalisimamia hilo neno haijawahi kutokea. Wanakwambia kama mtu ameokoka, je, inawezekanaje ameokoka mapepo yakaendelea kubaki ndani yake? Ndugu zangu, linaweza mtu anaweza akaokoka na ndani hayumo. Sijui unaelewa? Si maneno tu na kupokea. Bwana Yesu, kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, ila ndani haumo. Alafu hawa hawa wakipata matatizo ndo wananinyokea simu za chini chini. Mchungaji, hivi kurudisha huwa mnarudishaje? Sio kwamba hawajui, wanaelewa, kwa sababu kuna muda anamwombea mtu anashangaa linaongea li mtu mle ndani. Wala yani kama kuna kitu wanachanganyikiwa ni hichi kwamba moto anainuka shangazi. Wanajiuliza kama ndo hivi, je, kilichopo ndani ni nini? Watu nje tu hataki kuafiki, lakini ndani, ndugu zanguni, lazima ukubali. Wachawi wenyewe wanajua kwamba bwana huwa tunaiba. Na sisi Wakristo lazima tukubali kwamba kuna watu huwa wanafanya nini? Wanaibiwa. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu ila ndani ulishanyofolewa kitambo. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu mikono haipo, na ndio maana ninavyoongea hapa mikono yako inatoa jasho kwa sababu moto umeshashuka tayari, mikono inatakiwa kurudi kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio umeelewa sasa. Iko hivi sasa, hebu sema amen. Nikuonyeshe moja ya ujanja wa Yesu. Mwambie mwenzio wewe umeokoka. Ngoja tukupe madesa. Mwambie ngoja tukupe madesa. Tuangalie na kwa pamoja kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Tumwangalie Yesu. Yesu anaishi. Hebu sema Yesu anaishi. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema Bwana Shetani. Nani huyu jamaa anaitwa? Shetani. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Jamani, nani anayechukuliwa? Hebu sema Yesu. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Shetani angekuwa Yesu tungempigia makofi. Sijui unaelewa? Kwa nini? Hebu sema mahali patakatifu. Wapi kuna makanisa makubwa? Ili sio kanisa kubwa sana. KKT hata ya hapa ndogo. KKT huwa wanajenga kanisa moja linakuwa kubwa hivi. Alafu mnara wanauweka juu. Nani? Msalaba unakaa juu. Umeshakuona? Lina unakaa juu. Eti shetani likamchukua Yesu. Wow! Likampeleka kwenye kinara juu cha kanisa, yani kwenye cha msalabani. Aya, Yesu anabebwa. Yaani Yesu anachukuliwa, anapelekwa kanisani na shetani juu. Sembuse mama Besa. Ana uzito wa kumzidi shetani. Pasipokuwa na jina la Yesu unabebwa. Pasipokuwa na uwezo Samueli kama linaweza kuingia kwenye hekalu na sehemu inaitwa takatifu. Hebu sema takatifu. Akiingia kwa wana wa Asafu anawakosa kabisa, yeye akaweka target yake hivi. Kuna watu hapa ni wepesi, chips tu ameshamwasi Mungu, mayai tu amemwasi Mungu. Na kuna mwingine leo amekerwa hadi baadaye anasema mimi nimeumia sana, haiwezekani mimi mume wangu amenifokea na kanisani siendi na sijiombei. Wewe ndio umelogwa. Yesu anabebwa, anapelekwa mahali patakatifu, anawekwa juu. Sasa huyu Yesu alibebwaje na aliwekwa kwenye mji patakatifu? Je, huyu Yesu yuko wapi? Yesu yuko jangwa, yuko mahali anaomba. Shetani limembeba kwa namna ya rohoni, limempeleka juu. Ina maana Yesu jangwani yupo na kwenye kinara yupo. Kama ilivyo hapa kanisani upo na kwa sangoma upo. Unielewi wewe? Hapa upo na namba 4 upo. Hapa upo na Mkondogo upo. Hapa upo na Shimuro upo. Hapa Hapa upo na Kigoma upo. Yesu amebebwa na anaomba, yuko mahali anaomba 40, shetani likamchota likaondoka naye. Anaweza akawa Monica yupo hapa, mteja amebaki naye nyumbani. Unaelewa? Yaani unaenda kuuza nyanya mahali unabaki kwa mteja, anaondoka mwingine mwenye nyanya. Unaenda kuuza mashuka, mteja anabaki na wewe, na wewe unaondoka na mashuka yako. Si umeelewa? Anakuja mtu anakuchukua ndani usiku, nyumbani upo na mke wako anakuona, na hapo upo, na kumbe kwenye kibuyu upo. Hapa upo na kwenye pete ya mtu fulani upo. Hapa upo na kwenye madhabahu ya mtu fulani upo. Na hicho ndo shetani anachokitaka. Na ndo maana mtu unashangaa ni mbishi. Ni bora ukalogwa, ukajijua umelogwa ili upate nini? Msaada. Ila kulogwa na ukakataa hujalogwa, hakuna msaada juu yako. Si unaelewa? Hakuna msaada juu yako. Shetani likambeba likampeleka mpaka kwenye hekalu juu kanisani. Likamwambia sasa, linamuonesha. Akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa katika jiwe. Baada ya hapo, hebu sema amen. Amemaliza akasema, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani likaona usinichezee. Mara ya kwanza limempeleka kwenye kinara, ya pili likamwambia, kisha Ibilisi akamchukua akampeleka milimani. Na ndio maana nasema hivi, yes, shetani angekuwa sema tu haturuhusi kumpigia makofi shetani. Jamaa halina mambo mengi. Anamwambia nimekupandisha kwenye kinara, hebu sema. Baadaye anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Linambeba Yesu. Linakimbia naye mlimani. Limefika kwenye mlima. Kwa leo tuseme kule kunahitaji kule mpilimo. Yaani anapandishiwa namba 5, baadaye anazingua anapelekwa mpilimo. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka milima mirefu, akamuonesha milki zote na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia. Yesu, umebebwaje na shetani? Mungu alikuwa anataka tujifunze. Unaweza ukawa unatembea hapa, mikono tunaiona ya kwako, kumbe mikono hauna. Tunaona una tumbo, kumbe tumbo hauna. Tunaona una macho, kumbe macho hauna. Ndio maana kuna mchanga haugawishi kudondoka kwenye macho yako. Mtu kila mtu mda mchanga hivi, mchanga hivi, mchanga hivi. Mbona unajiuliza nini hii? Nini hii? Nini hii? Nitoe shuhuda moja. Mama moto unanisamehe. Mama moto. Mama moto. Hebu sema nimekusamehe. Tutoe ushuhuda wa mama moto, niangalie, niangalie. Mama wa moto kipindi anakuja alikuwa anasumbuliwa na macho. Ilikuwa inatoa mchanga eti. Ilikuwa inatoa mchanga, mchanga hivi. Amekuja amekaza kupiga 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 kupiga. Macho yakaacha kudondosha huo mchanga. Si unaelewa? Adui anaweza akanyofoa. Macho hayapo, akakuwekea vingine ndani yako. Na hapo ndipo utakapochanganyikiwa, kwa sababu macho unayaona ila macho hayapo. Na ndivyo ambavyo unavyonikatalia mpaka sasa hivi. Mwanangu, hapa upo na mamba yupo. Hapa upo na mkondongo upo. Hapa upo na wapi pengine namba 4 mpilimo upo. Hapa upo na upo kwenye gari la mheshimiwa fulani upo. Hapa upo na upo kwenye madhabahu ya mtu mahali upo. Hapa upo na kwa mganga upo. Na ndio maana unachanganyikiwa kila tukikuhubiria haya. Kila ukiambiwa hapa upo, hapa haupo. Na ndio maana kuna muda hueleweki. Anakuja mchumba wa maana unafukuza. Mimi sitaki. Mimi nilishawahi kwenda kwa mtu fulani, ananiambia nenda pale kachukue hela uniletee. Nilipofika alikuwa ni Mwarabu bwana. Nimefika yule Mwarabu nikamwambia nimekuja kuchukua. Mke wake akatoka. Mke wake ametoka. Muda huo mimi sijui mke wake ametoka, nikamwambia bosi wako ameniagiza. Kwa nini nimuita bosi wake? The way alivyo. Mimi unaniona mimi ni mrefu sana. Hebu sema amen. Kako hapa kadogo.
Anaumba. Hebu sema amen. Mungu anafanya nini? Anaumba. Kale kamama kametulia tu yani. Nikamwambia bosi wako ameniagiza uingie ndani uchukue baadhi ya vitu. Ananiambia bosi gani? Ananiambia nani? Nikamwambia, nikamtajia jina Osmani. Ananiambia oh, sio bosi wangu, mke wangu. Nani mume wangu? Nikaanza kuongea Mwarabu na Muha. Muha Mwarabu. Unajua kwa Muha Mwarabu. Mwarabu Muha. Unakuwa unajiuliza mara hizo mara mbili. Je, ukimwangalia huyu kijana wakati anaoa au huyu anaolewa, kipindi anaolewa mtoto alimwambia hawa mashaloshalo hawa wana mambo mengi. Wewe kuna muda Mungu anakuletea mchumba sahihi. Tatizo umeshaviweka viprotocol vya ajabu ajabu. Akija mwanangu, hebu sema amen. Kama una haya maombi kuanzia leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Baba, nataka mwanaume mrefu, mwenye mali, mwenye kila kitu. Nimemfuta kwa jina la Yesu, hayupo. Utakutana na wakina Baraka wana baskeli kwa jina la Yesu. Sema amen. Utakutana na wakina Baraka wamekopa jezi za Edina kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa. Utakutana na kijana hana chochote ila ndani yake ana Mungu. Nikwambie, yoyote mwenye Mungu huwa anamaliza vizuri kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa. Yoyote mwenye Mungu huwa anamaliza vizuri. Ili mradi mtu ana Mungu. Ndugu zanguni, mimi baba nataka niolewe na mwanaume mwenye kila kitu kama GSM wa Katoro. Hiyo haipo. Tafuta mtu ambaye unaona huyu sio mpaka uweke mavigezo kwamba awe mweupe, elimu yake iende hivi. Wewe unamuuliza tu future yake. Ukikutana naye unamwambia una Mungu? Ndio. Mikesha anakuja? Ndio. Michango anatoa? Ukiona hatoi michango kukuhudumia hawezi. Kwa sababu kutoa mchango sikutoa, kukuhudumia sikutoa, basi mkono wake ni mifupi, hawezi. Unarejea kwenye daftari. Hajawahi kupanga mstari kuombewa fungu la 10 tangu ameokoka na hana hata mpango. Nikwambia achana naye. Tafuta mtu hana fedha lakini anampenda Mungu. Tafuta mtu ambaye moyo wake unampenda sana Mungu. Huyo kama anampenda Mungu basi atakupenda na wewe vile vile. Ataambatana na wewe kwenye shida na raha. Atatembea na wewe kwa wakati ambapo hauna chochote, kwa sababu kwenye maisha kuna majira unakosa baadhi ya vitu, ila atatembea pamoja na wewe. Mimi mwanangu nakutamkia neema, macho yako yafunguke, umuone mtu wa muhimu kwa jina la Yesu. Lakini mpaka wewe umerudishwa, mwambie mwenzio mpaka urudishwe. Maana unakataa kataa tu, chumbiwa. Haumo. Hapa upo, Nyandekwa upo, Nyankende upo. Wanakuongoza tu, akose, akose. Hebu sema amen. Naomba tumwangalie mtu mmoja ili tukaombe, kwa sababu nataka turudishe watu. Tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 25. Samueli wa kwanza sura ya 25, Biblia inasema akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamuomboleza, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Hebu sema wakamzika nyumbani kwake huko wapi? Rama. Mtumishi wa Mungu, nikufunulia Jumapili. Mtumishi wa Mungu amebeba mafuta. Amebeba mafuta ambayo anaenda kuwapaka watu. Anasema hivi, ilipofika akafa. Nao Israeli wote wakakusanyika, wakamuomboleza. Wakakusanyika wakamuomboleza nyumbani kwake, wakamzika huko Rama. Wakamuomboleza, wakamzika huko wapi jamani? Huko Rama. Naomba nenda sura ya 28. 28 hiyo hiyo 28 mstari wa 11. 28 mstari wa 11.
Tuanzie mstari wa 3 pale kwenye 28, tuanzie mstari wa ngapi jamani? Wa 3. Ni kubwa kubwa hivi. Tuanzie mstari wa ngapi? Wa 3. Nisikize kwa makini sasa, naenda kumalizia. Biblia inasema hivi: basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Waisraeli wote walikuwa wamemuombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Jamani, Samueli alifanya nini? Ongeza sauti. Samueli akafariki. Ukifariki tunafanya nini? Tunakuzika. Na kuna namna nyingi za kuzika. Jambo la kwanza, kama Muislamu, chini ya kaburi, chini tunaenda kwa huku chini, chini. Na kwenye kuzika watu hawana huruma. Hebu sema amen. Hata kama anakupenda, piga cheke. Bora bora. Mimi kuna msiba mmoja nilienda kuongoza, wakaniambia hivi, zika haraka haraka tukaangalia mechi. Nikajiuliza, hivi marehemu angeamka? Nikaambiwa zika haraka haraka. Nakumbuka bado alikuwa namba 4 hivi. Zika haraka haraka mchungaji, tukaangalia mechi. Nikaenda kuzika namba 6, tulienda na Roda. Roda yuko. Leo ajaje. Tulienda kuzika na Roda. Mungu atusaidie sana. Hebu sema amen. Tulienda kuzika na Roda. Tumefika pale msibani, alikuwa amefariki mtoto. Tumefika pale msibani, mzee tumekaa Roda, nikamwambia Roda, imba. Roda aliniambia njiani, mimi baba najua kuimba usipige. Nikamwambia imba, akaanza liko lango moja wazi. Nikamwambia Roda, mwanangu twende. Sasa muda huo nikasema kikoma mwambie sauti yoyote. Mama mtu akaimbe nini mama mtu? Nikasema mama mtu akaimbe. Nikawaza Roda alivyonishusha hizi pesa. Niende naye msibani. Nikaenda naye msibani Roda. Roda na historia naye nyingi sana. Ikafika muda wa kuimba. Wakasema sasa muda wa kutoa mwili. Wakaniambia mchungaji wa waimbaji wako, nikamwambia ninaye mmoja. Yuko nje hapo, mwite akaja. Kaambia Roda imba, akasema sauti ninayo baba. Imba, akaimba vitoki. Kutoka Roda imba. Roda imba, akaanza liko lango mo. Wimbo unapaa. Wale jamaa wananiambia hivi, mchungaji, zika haraka haraka. Kwenye huo msiba wananiambia zika haraka haraka. Wakaniambia mchungaji, wanakupangia kabisa ukitoka hapa cha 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 nyumbani. Unaona mtu huyo, hebu sema amen. Nikatoka pale nikazika haraka haraka. Walioniambia nizika haraka haraka, nikazika haraka haraka, wakaniacha na magari. Nikatoka namba 6, sijui basi nilipatia usafiri, nikakuja natembea. Magari yananipita. Na ndio maana Mungu anataka anipatie gari. Sasa huyu mtoto akafariki, watu mzike haraka haraka tumalize. Sasa tuzike. Watu hawana huruma. Yaani tukazika yule mtoto tukamaliza, tumetoka. Ndipo ambapo alikuwa amefariki na nani? Samueli. Hebu sema Samueli. Biblia inasema huyu Sauli akawakamata watu wote wenye pepo, akawakamata waganga wa kienyeji wote. Ndugu zangu, nisikilize. Hebu sema amen. Itakuwa ngumu sana nikija kuwekea mkono, hakuna kilichoingia ndani yako. Lazima kwanza ili neno la Mungu likiingia ndani yako inakuwa rahisi sana. Hebu sema amen. Akawakamata, huyo alikuwa ni rais, akakamata waganga wote, wenye pepo wa utambuzi wote, akawatoa katika nchi yake. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya, nao Wafilisti wakakusanyika. Turuke hapo, tuanzie mstari wa 13, tuanzie mstari wa 14. Hapa Sauli baadaye akawa na shida na mtu aliyefariki. Hebu sema amen.
Yaani mfalme amekaa we. Kumbuka aliyefariki ni mchungaji. Sauli alikuwa mchungaji, Samueli alikuwa mchungaji. Mchungaji amefanya nini? Amefariki. Mchungaji amefanya nini jamani?
Amefariki.
Nani? Pastor. Tena aliyempaka mafuta nani? Daudi. Sasa mfalme baadaye anasema na shida na mchungaji. Watu wanamuuliza, mchungaji si alifariki? Samueli si alifariki? Jamani, nasema hapana, nipelekeni kwa waganga. Jamani, kwenye Biblia imo. Nipelekeni kwa nani? Kwa waganga. Biblia inasema mstari wa 14, naye akamuuliza, je, huyo mfalme anamuuliza mganga, je, ameshatoka kwa mganga? Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini, akasujudu. Yaani mfalme ameenda kwa mganga, akasema, Bwana, mimi na shida na nani? Na Samueli. Ameenda kwa mganga akamwambia, nipandishie na Samueli. Mganga akaanza kupanda, anapanda kama mzuka. Hivi mnaelewa au mnaelewa? Anapanda kama mzuka, ila mchungaji alishafanya nini? Alifariki. Ila anapanda. Alafu Samueli alishakufa, akazikwa na watu ambao wameshamuomboleza Samueli. Alafu baadaye anazuka. Alafu eti anatokea Samueli, anamwambia, mbona unanitaabisha? Umenipandisha kufanya nini? Samueli, ulifariki, umepandaje? Okay. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Na lilipotokea ni Samueli mtumishi wa Mungu, nikasema vile vile, nikasema Bwana, kama ambavyo Bwana amekukataa, umekataliwa vile vile. Wewe Samueli, wewe si ulishafariki. Haya ya kukataliwa bado unayajua, ndio. Ishu mtu kumbe baada ya kuona mtu ni roho. Siku mwili huu ukichakaa, anachoma kwa ndani. Na ndio maana mimi ukisema unaniua, sema tu sitaki. Hebu sema amen. Sema tu, mwambie mwenzio, sema tu hataki. Ili dongo hili hapa hivi, kuna muda litafikia uzee fulani. Ikifikia uzee kama bibirusi hivi, likakimbia kabisa mpaka likainama dongo, kuna muda dongo linakataa kuendelea. Hebu sema amen. Linasema hebu mimi lala. Likilala anachomoka mtu wa ndani. Anaenda kukaa mahali, mganga akampandisha mtumishi wa Mungu. Hebu waza, pastor anapandishwa. Anapanda huko, anaambia sema, anaanza kutoa maelekezo, jamani, hivi hivi hivi. Kumbe mtu sio mwili. Unaweza kutembea ukawa na mtoto wako kichaa, ila ndani yake alishanyofolewa. Na mtu aliyenyofolewa ukimpeleka akaaguliwa kwa waganga huwa hawarudi. Moja mimi nikaa siku moja, nilikuwa nimekaa na kiongozi mmoja hivi. Mama mmoja alikuwa kama amechukuliwa hapa kanisani. Mama fulani amechukuliwa. Sasa vile amechukuliwa, akaja hapa kanisani akaombewa, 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 akaombewa. Baadaye akarudi kule kwenye kazi na meza, hali yake ikawa mbaya, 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 sio akapotea wapi. Baadaye tukaja kuambiwa amehamia kanisa fulani hivi. Alafu huyo mama sasa hivi akili zake zimekaa vizuri. Roho yangu mimi ilikataa. Mimi najua mtu akichukuliwa, mwanangu, ukizubaa ukabebwa, hukurudisha mzee Hamisi. Waganga hawarudishi, wanakupandia jini linakaa ndani. Haya, unaenda sehemu mtu anaanza haya kutoka pepo. Eti wazee wa kanisa wanajikusanya sehemu moja, afu wanaanza kutuma moto hivi, ndio lirudi pepo. Haya, moto, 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 moto. Mwanangu, ukizubaa ukabebwa, mzee, akili zikaruka. Mimi ni experience. Hebu niangalie mimi. Mimi nina kaka yangu alibebwa. Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa tatu. Msikize kwa makini, nataka nikupe kisa cha ukweli. Wa kwanza, Wa pili, wa tatu nini? Wa pili alibebwa. Alibebwa hivi, sikiliza. Alikuwa anaenda shuleni, miguu ikaanza kumuuma. Akawa anakaa, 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 anakaa. Sasa miaka inaenda, miaka inaenda, naona anazidi kudhoofika, baadaye anakaa ndani. Yeye alianza kawaida. Anakaa hivi, anacheka. Tulikuwa tunajiuliza, Humphrey, shida nini? Humphrey, shida nini? Anafika anakaa ndani mwenyewe. Baadaye shule akaacha. Akawa anakaa ndani peke yake. Akawa ndani peke yake, baadaye akataka kukutana na mtu yeyote. Mimi nikaenda kumfuata kaka mmoja, kakaangu mimi ni mchungaji. Nikamwambia twende muombee, kakaangu yupo nyumbani. Hataki kukutana na mtu. Akamwambia basi sawa. Akaenda kwenda kumchukua. Alipofika akamwombea, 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 piga, alipiga. Ni wale wainjilisti wamekusanyika hapo sita. Wanatupa moto kwa mbali. Na mimi ndio sijui. Moto, na mimi moto. Sisemi mbaya. Moto, moto. Wamekaa wamemzingira pale, wakatuma moto. Baadaye ukatokea mkutano. Nikambeba. Tukaenda naye kanisa fulani la ilikuwa kama ni ilikuwa ni mkutano wa KKKT, wameleta mchungaji wa Uamsho. Tukaenda pale. Niko mdogo. Fika pale akaombewa, mapepo yanalipuka. Ndio naona mara ya kwanza, yani mimi ni mdogo, namuona kaka yangu analipuka mapepo. Baadaye moto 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 muombea. Baadaye akamwambia sawa, akaanza kumepata kipaimara, akakoma koma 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 koma. Dini likamwezesha. Mimi ndio kwenye dini. Mimi ndugu zangu wote, yani babu yangu mimi ni mwinjilisti aliyoleta hiyo huduma ya KKKT. Sehemu moja inaitwa Mafinga. Ni bonge la kaseti. Sasa hivi ni ghorofa kama 4 hivi. Mwinjilisti aliyeanzisha babu yangu. Dini mezesha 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 mezesha, baadaye yani unamezeshwa vitu havieleweki, unakaa hivi mtakatifu kweli, lakini mwanangu ndani haumo. Amekaa pigwa pale, ameombewa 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 ameombewa, wakifika kwa Yesu, amina amina nyumbani, amina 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 nyumbani, amina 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 nyumbani. Akili zinaanza kuruka taratibu. Baadaye akawa ni mtu wa kukaa ndani. Nilipopata neema ya kuwa ufufuo, ile amekaa sasa, amekaa ndani mpaka amedhoofika. Nisikize kwa makini. Ni kaka yangu mimi anayenifuata, yaani ameacha ziwa yeye, nikafuata mimi, akawa pale juu yeye. Sasa akawa kama amedhoofika. Nilipopata neema hii ya ufufuo, nikawaza au ndani hayumo? Nikamwambia kwa jina la Yesu njoo. Akaanza kutetemeka, kumbukumbu zilipotea. Akawa alikuwa anaongea ndani peke yake, kaka yangu mimi, yaani anaongea ndani peke yake. Halo, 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 halo. Tangia form 2 miaka 14 haongei na mtu. Hebu sema amen. Miaka 14 haongei na mtu, mpaka akadhoofika, kakaa ndani akawa mweupe. Mpaka baadaye tukawa watu wanakuja kutushtaki, wanatuambia mmefungia mtu ndani. Tunakuja tunamtoa nje. Mimi nakupa ushuhuda ambao unajenga. Hebu sema amen. Tunakuja tunamtoa nje, watu wanasema sasa mimi nakuta mimi nimeenda shule nani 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 nani, shule akasimama. Baadaye ikaja ndio hii neema ya ufufuo, tukaanza. Jamani, mtu alikuwa haongei miaka 14 harudi kwa siku moja.